Jambo jingine ambalo limeshughulikiwa katika kipindi hiki ni utatuzi wa kero za wafanyakazi. Na hapa kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kutatua kero za muda mrefu kwa wafanyakazi. Katika kulinda haki za wafanyakazi na kutatua kero, serikali ya awamu ya sita imefanyia kazi maombi ambayo yalitolewa na shirikisho la vyama vya wafanyakazi yani TUCTA wakati wa sherehe za Mei Mosi zilizofanyika jijini Mwanza mwaka 2021. Kwa hiyo yapo mengi yaliyofanyika, lakini naomba nizungumze kwa uchache mambo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwa lengo la kupunguza kero na changamoto za wafanyakazi. Kwanza ni kupunguza kodi kwenye mishahara kwa asilimia 1, yani kutoka asilimia 9 mpaka asilimia 8. Lakini pili, kuboresha maslahi ya watumishi kwa kuwapandisha vyeo, kuwapandisha madaraja na kulipa malimbikizi ya mishahara pamoja na madeni wengine. Sote tunafahamu watumishi wa umma walikuwa wamekaa muda mrefu bila kupandishwa madaraja yao, lakini Mheshimiwa Rais ndani ya miezi 2 tu tangu alivyoshika madaraka alitoa maelekezo ya kupandisha watu madaraja na kuwalipa madeni hayo, na jambo hilo limefanyika kwa kiwango kikubwa kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora ameeleza katika taarifa yake. Lakini jambo jingine ambalo wafanyakazi walimwomba na Mheshimiwa Rais akaridhia ni kuongeza umri wa wanufaika wa bima ya afya. Umri ambao mtu alikuwa ananufaika ilikuwa ni mpaka miaka 18, lakini kwa hali halisi watu wengi ambao wana miaka 18 bado wanakuwa hawajapata kujitegemea, ama bado ni wanafunzi au bado wako katika vyuo hawajaweza kujitegemea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameongeza umri wa wanufaika kutoka miaka 18 hadi 21, na hii imepunguza mzigo kwa wafanyakazi kwa sababu wao ndio walikuwa wanagharamia matibabu ya watoto ambao wana umri zaidi ya miaka kati ya miaka 18 mpaka 21. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya ambalo ilikuwa ni kero kwa wafanyakazi ni ile tozo ya asilimia 6 ya kulinda thamani ya mikopo inayotolewa kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa Rais ameifuta. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ameweza kufuta riba ya asilimia 10 iliyokuwa inatozwa kwa wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu ambao walikuwa wanachelewa kufanya marejesho ya mikopo yao.